Zamani huko nyuma tulikuwa tunazungumza uchimbaji kwa wachimbaji wakubwa peke yake. Sasa hivi tunaangalia wachimbaji wadogo kwa jicho la karibu. Ukichukua kwenye mapato 100, 100%, 44% sasa hivi inachangiwa na wachimbaji wadogo. Ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu wachimbaji walikuwa wanachangia kidogo sana, na walipewa na majina, waliitwa wachimbaji haramu. Wakija hapa wataondolewa, baada ya muda anakuja mkubwa, wanatolewa, wanabaki wenyewe. Mheshimiwa Rais anataka wachimbaji wadogo wapewe fursa. Sasa fursa hizi zimepatikana, tuzitumie. Na mimi kama mtu niliyepewa kusimamia sekta hii, nitasimama na wachimbaji wadogo mahali popote kuhakikisha kwamba na wao wananufaika na rasilimali za nchi yetu. Sasa yako mambo lazima tukubaliane, tunaenda nayo hatua kwa hatua, pole pole. Kwa mfano, nimezungumza mambo hapa juu ya uchimbaji kwenye hifadhi. Kama waziri wa madini ningetamani hata kesho mwanze kuchimba, lakini lazima tukubali kuna utaratibu, na hili jambo aliliagiza rais mwenyewe. Na msiwalaumu maliasili na utalii, kwa sababu maliasili wanafanyia kazi agizo hili. Yako maeneo ambayo kwa kweli ni lazima yatatafutiwa utaratibu kwa ajili ya wachimbaji ili rasilimali hizo ziweze kuvunwa. Mheshimiwa Rais alisema, jamani, mahali ambako Watanzania wanaweza kutumia rasilimali hizo wakajiondolea umaskini, maeneo hayo tuyatengenezee utaratibu mzuri ili watu waweze kuchimba. Sasa maeneo yaliyohifadhiwa yako kwenye makundi mawili. Maeneo yaliyo chini ya TANAPA kwenye hifadhi za taifa, national parks, hayo hakuna shughuli ya kibinadamu inaruhusiwa mpaka sasa. Maeneo ya hifadhi ya wanyamapori hakuruhusiwi shughuli za kibinadamu. Za uchimbaji madini zinazoruhusiwa ni za aina mbili tu: kutafiti mafuta na gesi na kuchimba madini ya nishati. Madini ya nishati ni yapi? Ni kama uranium. Ndio maana mtaona ukienda kule Undendeule kule Ruvuma, tulitoa leseni ndani ya hifadhi kwa ajili ya kuchimba madini ya uranium kwa sababu ni madini ya nishati. Sasa kwenye hifadhi ya misitu TFS hakujazuiwa shughuli za uchimbaji madini. Na naamini hapa yako maeneo yako chini ya TFS au hayapo yenyewe.
Hapa kwenye madini huko ni game reserve.
Game reserve na utaratibu wake. Kwa hiyo kwa kuwa na mimi nimefika hapa, tutazungumza na wenzangu na taratibu zitakapokamilika mtaona tunakuja. Lakini kama alichosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wala hamna sababu ya kugombana na serikali yenu. Acheni kwenda huko kwa wizi. Mnafahamu yako maeneo mengine nakuta maafisa wetu ndio wanawaingiza watu. Alafu akiwaingiza watu mkishindana dini, mkitoka pale nje unakamatwa. Lakini yeye mwenyewe ndio amekukaribisha. Msikubali kuingiza kwenye mtego huo. Subirini, rais wetu anafanyia utaratibu jambo hili, litakapokamilika mtapata uhuru wa kwenda kuchimba huku unapiga na mruzi bila kumwogopa mtu. Achaneni na biashara ya kufanya mitaji ya watu. Kuna tu mtu twingine kazi yake ni kusubiri umekosea wapi kashughulike na wewe. Kazi yako wewe ni kumkimbia, achana naye. Subiri utaratibu utakapowekwa, utachimba kwa amani na kwa furaha. Na mimi nataka niwahakikishieni serikali ya awamu ya 6 inawaangalia wachimbaji wadogo kwa jicho la karibu. Jambo hilo litafanyika.